Na kama kuna mtu pia alikopa kwa huyu bwana, si kwa sababu ameshakufa ndo basi tena, hapana. Kuwa mwaminifu na uweze kurudisha. Lakini pia huyu ni mwanadamu, anapatia na anakosea. Kama kuna mahala alikukwaza, akakuudhi, ukaudhika, ukachukia, hapa ndo mahala pa kumsamehe. Manake nyumba anayokwenda ni nyumba ngumu sana. Tutakuwa tayari kumsamehe? Sote tumemsamehe? Ndio. Tusiweke kitu katika moyo, kwa sababu leo ni yeye. Unasikia mtoto analia baba, manake ni baba yake, sio? Mtoto anaona alikuwa na baba, akirudi analetea zawadi. Na sisi ndi hivyo, tumeachwa na baba zetu na ni hivyo tutawacha watoto wetu pia.
Tena inatosha mdogo wangu, sawa? Mimi nitakusaidia, sawa? Kuwa na amani kabisa, sawa? Na watu waliohusika na kifo cha babako watakamatwa, sawa?
Auliwe na wao.
Usilie. Kwa usiwe na wasiwasi wowote. Mwalimu atachukua namba yangu ya simu na mimi nitakupa namba yangu ya simu, dada yako atachukua namba yangu ya simu. Tutahangaika, mama wadogo hao hapa, tutahangaika, tutakusaidia, utasoma vizuri kama watoto wengine. Tutakuja kukusalimia shuleni kama watoto wengine wanapokuja kusalimiwa, sawa? Kwa hiyo mimi nakupa moyo, sawa sawa, mtoto wangu. Wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Usilie, mwambie.
Sema tu.
Usilie sasa.
Alisababisha sasa neema kama tena.
Usilie.
Usijali, sawa?
Mimi Sumaili Haji Juma nilipigiwa simu mida ya saa 4 kuambiwa babangu anaumwa amezidiwa kituo cha Mbauda. Nikafika pale asubuhi nikamkuta babangu mlango wa kituoni uko wazi, kalala chale, ajisogezi wala ajigusi. Kwa nilivyoangalia tu aliniambia subiria gari ya polisi inakuja baada ya muda fulani. Kama unaweza kunywa chai wewe nenda kanywe chai usubirie gari. Nilisubiria ndani kama dakika 10, gari ilipofika niliambiwa tangulia na pikipiki na nili wapi Murieti. Niliambiwa nitangulie na pikipiki Murieti nikaandae faili ili mgonjwa akija apitilizwe wodini. Lakini nilipofika pale nikaandaa faili, mwisho wa siku ikawa wamefungua gari, dokta akapima ameshafariki. Kwa hiyo ndio hicho tu.
Alipelekwa kituo gani cha alipelekwa hospitali gani?
Ya Murieti.
Ulivyomkuta pale kituo cha polisi, alikuwa amefunikwa amefanya?
Alikuwa wazi tu, hajafunikwa.
Alikuwa anaongea?
Hajaongea.
Wewe ulivyokuwa unamwangalia ulihisi nini?
Mimi nilihisi tu kama amezirai.
Kwa hiyo huenda pale alikuwa ameshakufa kituo cha polisi.
Ndio. Huenda kitu kama hicho.
Mtoto amekuwa sasa.
Maana kama ni mgonjwa Si lazima unanili uambiwe unanili uende naye ukae naye karibu ili ujue hali yake inaendeleaje. Lakini mimi waliniambia niende nitangulie na pikipiki kwanza. Kwa hiyo nilikaa baada ya dakika 20 ndo gari ikafika. Hamna ugonjwa alikuwa nao, labda ni pombe tu ndo alikuwa amekunywa na kuna matatizo yake tu madogo, lakini anatumiaga dawa.
Nyumbani alikuja kuchukuliwa na nani?
Haijulikani. Wanavyodai kwamba ni shambulizi la wananchi, lakini wananchi wasema hawajashambulia kitu chochote. Kwa hiyo ni watu walikuja usiku wakawa wanampiga na mpaka kumfikisha kituoni, na mpaka mimi kupewa taarifa hiyo asubuhi nikamkuta amelala. Sijajua kitu kingine ilikuwa inaendelea ni kitu gani. Mimi naomba tu wasaidie kama kuna uwezekano, kama kutakuwa kuna chochote kile tuweze kushirikiana.
Kifo ni kizito, kiwe cha panga, kiwe cha bunduki, kiwe kwa ajali au vyovyote itakavyokuwa, umauti ni huu mmoja, lakini zile sababu ndo zinakuwa. Kwa hiyo mwenye akili timamu afanye matendo mazuri yatakayomsaidia baada ya huyu bwana hapa. Haongei Kinyiramba wala Kinyaturu wala Kirangi wala Kichaga. Hapa alipo anaongea Kiarabu hapa. Nyinyi mnamjua alikuwa hajui Kiarabu. Hapa anaongea Kiarabu na amekalishwa. Sisi tukiondoka atakalishwa, ataulizwa marabuk, Mola wako ni nani? Sasa majibu sisi tumemwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kufanyaje? Kujibu Lakini sasa mimi na wewe, haya majibu ya hapa urahisi wake sio mimi kukusomesha.
maswali.
Urahisi wake ni wewe na mimi kumjua huyo ambaye tutakuja kuulizwa hapa kabla hatuja. Simeeleweka hiyo, ni Kiswahili cha kawaida tu. Sasa kila mmoja ajitahidi. Ramadhani iko mbele, tujitahidi kufunga. Nilimkuta mtu mmoja siku moja anavuta sigara mwezi wa Ramadhani. Sawa, simtaji hata kama yupo. Baadaye akiniuliza kwa nini ulikuwa unanitaja, sijakutaja jina. Ukitaka nitakutaja. Akaniambia shehe bana, samahani bana. Na kuna watu wanaona kuvuta sigara mwezi wa Ramadhani hawafungui kwa sababu ni moshi ule. Sio sawa.
Lakini ndugu zangu wana Sombetini na wana Olomoriaki kwa ujumla, tumepoteza mwananchi ambaye ni mwananchi mzuri, alikuwa akiishi na watu vizuri, ni kijana ambaye leo hii tungekuwa huyu bwana ni mbaya tusingekuwa wote hapa. Si ndio jamani? Tuko wote wakina mama, vijana wote mmeacha shughuli zenu, tumekuja kushiriki katika mazishi ya ndugu yetu Haji. Kitu cha muhimu ambacho ninawaomba ndugu zangu wana Sombetini na wana Olomoriaki kwa ujumla, swala la kifo cha ndugu yetu liko polisi. Askari wanafanyia kazi, wanafuatilia kwa ukaribu zaidi. Kama mnavyofahamu, ndugu yetu kifo chake kimekuwa ni cha utata, lazima tuwe wawazi. Alipokwenda polisi akazidiwa, akapelekwa hospitali, kwa taarifa zilizopo akafariki dunia. Kwa hiyo sisi kama mimi kama kiongozi wenu ambaye mmeniamini na mkanipa azima ya kuwa mwenye diwani wenu wa kata Sombetini, ninaomba jeshi la polisi lifanye kazi kwa haraka iwezekanavyo, tubaini ni nani waliohusika kwenye kifo cha huyu bwana. Kwanza kabisa wale ambao waliokuja kumchukua marehemu usiku nyumbani ni wakina nani? Wakampeleka kituo cha polisi ni wakina nani? Sijui mnanielewa vizuri? Yaani hapa tusichengeshe. Yaani hapa hakuna chenga. Tunachotaka tujue wale ambao walimchukua marehemu usiku huku nyumbani ni nani, wakampeleka kituo cha polisi ni nani, mpaka akapelekwa hospitali akawa amefariki. Lakini pili, tunasubiri postmortem ya daktari, tujue mwenzetu alikumbwa na kifo cha nini, sababu ya kumuua ni nini. Mimi kwanza nawapongeza sana ndugu wa marehemu, kwa sababu kwenye swala letu, kwenye dini yetu ya Kiislamu, mambo matatu huwa yanafanyiwa haraka, Sheikh. Nafikiri jambo la kwanza ni mtu anapofariki kustiriwa, mwenzetu anapotaka kuoa aozeshwe haraka, na jambo la tatu ni mtu anapotaka kubadilisha dini afanye nini? Afanyiwe haraka. Kwa hiyo sisi tumefanya kidini, kiimani kwa dini yetu kwamba tumsitiri mwenzetu asikae kwenye friji kule. Lakini jeshi la polisi liliongea na ufande OCD na OCS wa kituo cha polisi cha Mbauda, wanaendelea na kazi na mchakato. Jeshi la polisi tunaliamini, afande OCD Margaret tunamwamini, ndugu yetu OCS kituo cha Mbauda tunamwamini, ndugu yetu Rashid Ludanga. Tunachotaka ni haki ya huyu bwana Haji ipatikane. Leo tutaondoka hapa, wote tuko hapa, imepikwa pilau hapa, tutakula, tutaondoka. Lakini kumbukeni wamewachwa mayatima hapa. Kuna ule mtoto mdogo yuko darasa, yuko sijui darasa la 6. Yule ni jicho letu sisi wananchi, tunataka tumwangalie.
Leo yule mtoto mdogo yale machungu aliyokuwa nayo, sisi tunatakiwa tuhakikishe tunayapunguza. Vijana walioachwa hapa na marehemu tunatakiwa tukae nao kwa karibu sana, tujaribu kuwapunguza machungu aliyoyapata. Kwa hiyo mimi naombeni tutoe ushirikiano kwenye jeshi la polisi. Jamani, nawaombeni mkiwa na taarifa yoyote mnayojua, kuanzia hiyo saa 10 aliyokuwepo, kuanzia huo muda aliokuwepo usiku mpaka ameingia ndani, kama kuna taarifa yoyote ambayo mnaifahamu hapa katikati, tulisaidie jeshi la polisi, kwa sababu tutakaponyamaza kwa huyu, kesho itatokea kwa mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, si ndio jamani? Tushirikiane, tutokomeze. Na jambo lingine, tunaomba amani kwenye mtaa wetu. Mwenyekiti amezungumza na sisi kama nami kama diwani wenu, tutengenezeni amani kwenye mtaa wetu. Tuishi kwenye mtaa wetu kwa amani, kwa upendo. Tuishi kwa kukubaliana na mapungufu. Mimi leo inawezekana ni diwani wenu, ni mzima mnaniona, lakini usiku mimi nakuaga na kichaje, mnajua. Na meza dawa na lala, asubuhi ni mzima. Kila mtu aliyoko hapa ana mapungufu yake. Tuyabebe mapungufu ya wenzetu tunaoishi nao kwenye mtaa na kwenye kata, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye kamilika. Kwa hiyo leo tujifunze na sisi wanasombetini kuwa na imani. Sio kwa sababu mwenzako ni mlevi anakunywa pombe basi ndo umnyari, umseme, umsingizie, umtese, umzalilishe, alafu mwisho wa siku ni nini tunatengeneza? Ni laana. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanapotoka kwenye jamii yetu sisi tukae nao chini, tuwaeleze, tuwabadilishe. Shekhe leo amezungumza maneno mazuri sana. Ndugu yetu saizi anaulizwa maswali, lakini mimi na wewe hatujui maswali. Na sisi tunaondoka hapa, huu ni mwezi wa Rajabu kwa sisi Waislamu, nani wa Shaabani, mwezi wa Shaabani kwa sisi Waislamu. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 22 tunaanza kufunga. Lakini wenzetu wa Kristo mko kwenye Kwaresma, si ndio? Hapa kuna Wakristo wamefunga hapa, wanafanya ibada, na sisi tunaingia kwenye ibada. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha ibada tuombeane. Mimi ninachowaomba ni hicho. Kila mtu ana mapungufu yake, tuyabebe mapungufu. Tuendelee kuishi kwa amani na upendo na utulivu. Tunahitaji Olamuriaki yenye utulivu, tunahitaji Sombetini yenye utulivu, tunahitaji wananchi waishi kwa amani. Sawa jamani?
Mtume.
Si ndio jamani, mmenielewa vizuri jamani? Lakini la mwisho, Master Kidang'a ameshalala. Haki yake itapatikana kwa sisi kutoa ushirikiano na jeshi la polisi. OCS Ludanga yuko pale kituoni, ukiwa na taarifa yoyote peleka. Ukiwa na taarifa yoyote Murieti, peleka taarifa. Tuwasaidie polisi kuhakikisha haki ya huyu bwana inapatikana. Na sisi tutaendelea kupiga kelele mpaka tuhakikishe haki yake inapatikana. Sawa jamani, eh? Lakini pia mkumbuke bwana huyu alikuwa na kajumba kake hapa. Tuendelee kukalinda kwa ajili ya familia yake. Maana kuna sehemu zingine mtu akishafariki watoto wanatupwa nje, mali inachukuliwa na baba mdogo na baba mkubwa, baba yenu alikuwa yuko hivi, baba yenu alikuwa hivi, unashangaa watoto wamedhulumiwa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwalee wale vijana wa huyu bwana, sio wakubwa kama mimi Bakari Msangi na ndevu zangu na karibia kuzeeka. Wale bado ni mateenager, ni wadogo.
Salia Mtume.
Kwa hiyo na sisi tukae tuwasimamie nyumba hii, waikae nao vizuri, tuwalinde, tuwaongoze. Sijui mnanielewa vizuri jamani. Hapa mimi sifanyi siasa, mimi nazungumza reality. Kwamba tuwatunze, tuwaangalie, tuwatazame. Yule mtoto mdogo wa marehemu anapokaa huko, tuwe na sisi ni jicho la pili kumwangalia, kumkafanyia counseling. Yule mtoto amelia, ameumia, anasema sina mtu mwingine alikuwa mbaki zaidi ya baba yangu. Mtoto kwa baba, hata baba akiwa kiasi gani, ni baba yake tu. Sijui mnanielewa vizuri jamani, au naongea Kihindi?
Salia Mtume.
Mnanielewa? Sijui mnanielewa? Sasa mimi ninachowaomba wana Olamuriaki, tushirikiane, tuhakikishe familia inakaa salama na kutoa ushirikiano kwenye jeshi letu la polisi. Na mimi nawapongeza polisi, kuanzia jana tunashirikiana nao. Kila saa naongea na OCD, kila saa naongea na OCS, wamekuja huku mtaani, wamefanya investigation na wanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo tuwapeni polisi ushirikiano. Kesho na kesho kutwa tuone watu wameenda mahakamani kwa ajili ya haki ya huyu bwana, ili tukomeshe ujinga na upumbavu ambao unakuwa unatokea kwenye kata yetu. Sijui mmenielewa vizuri. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie heri, awajalie subira, awajalie riziki, awaondolee hasada, na wale wote ambao wanakunywa wanajisahau, basi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awabadilishe warudi katika njia.
Amina. Amina. Amina.
Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuwaajiri.
Amina.
Tena na Mama Samia amesema eka 10 kwa vijana na mitaji mnapewa. Kwa hiyo tutakutana na vijana tujadiliana kwa ajili ya kwenda kusonga mbele.
Amina.
Mwenyezi Mungu awalinde na wapendeni sana. Asanteni sana.
Amina.
Tuna masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na ndugu yetu, lakini niendelee kuipa pole, kuwapa pole wanamtaa, niipe pole sana familia kwa ujumla, maana kwa kweli ni tumepata mshtuko kidogo, lakini tutaongea mengi sana, tutaongea mengi sana, lakini mwisho wa siku tunamwachia Mungu. Mungu mwingi wa rehema atujalie afya njema na nguvu, tuendelee kumtumaini.
Amin.